Na ripoti hapa katika kijiji cha Meserani Juu kwenye kata ya Meserani wilayani Monduli mkoani Arusha, ambapo limetokea tukio la kustaajabisha baada ya mtoto ambaye ana umri wa miaka 4.5 kupotea kwa siku 5 bila kuonekana au kujulikana alipo. Lakini leo hii mtoto huyo amepatikana katika shimo hili akiwa yupo hai na amepelekwa katika hospitali au zahanati kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa mujibu wa wazazi wa mtoto huyo, wanasema kwamba siku ya tukio mtoto huyo alikuwa anacheza na wenzake, lakini baadaye walimtafuta bila ya matunda. Ndipo ambapo kijiji baada ya kuona kwamba mtoto hapatikani, waliitisha mkutano wa hadhara kwa ajili ya kumtafuta mtoto huyo, ambapo Februari 2, 2023 mtoto huyo amepatikana hapa akiwa hai. Sasa kumekuwa na maswali, watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba huenda mtoto huyo alikuwa anakaa kwenye hili shimo au vipi, kwa sababu mtoto huyo alipopatikana kwenye hili shimo alikuwa afya yake imedhoofika na bado hajaweza kuzungumza vizuri. Kwa hiyo nafikiri uchunguzi unafanyika ili kuweza kubaini undani zaidi kuhusiana na tukio hili.
Naitwa Musa Amos Muna. Mtoto wangu ana umri wa miaka 4.5. Ni siku ya Jumapili, alikuwa anacheza na wenzake pale maeneo ya nyumbani, lakini muda wa saa 12:30 ndio muda ambao akawa amepotea. Kwa hiyo tukapata zile taarifa, tukaanza kumtafuta kuanzia ule usiku Jumatatu, Jumanne na usiku Jumatano bila mafanikio yoyote. Leo siku ya Alhamisi tukaona mkutano wa kijiji kwa ajili ya hili swala. Baada ya kukaa kwenye ule mkutano, tukapata maazimio ya kupitisha kwamba tupitishe msako wa nyumba kwa nyumba ili tujiridhishe kwamba mtoto huyu hayupo katika eneo hili tu katika eneo lingine. Kwa kweli baada ya lile zoezi nikamshukuru Mungu, baadhi ya vijana tulivyokuwa wamesambaa wakaenda kumpata kwenye lile shimo. Ndio tukafanya kumtoa, tukamleta hapa katika huduma ya kwanza kwenye hii dispensary na sasa anaendelea vizuri. Kwa kweli ni alidhoofika, japo mara ya kwanza tulipofika pale na wale waliofika watu wa kwanza kufika walikuwa na hojiana nao, walikuwa wanazungumza nao. Akasema nataka mnitoe hapo. Kwa kweli baada ya kumtoa akawa na udhaifu, lakini anaendelea vizuri.
Amezungumza chochote?
Kuzungumza anazungumza japo hana ujasiri sana. Baada labda mshtuko na wingi, maana karibu kijiji kizima kilifika maeneo hayo kwa ajili ya kushuhudia. Kwa hiyo pia katika hiyo hali ikawa inamfanya akawa kama hajisikii vizuri, na ni kwa uwezo wa Mungu amekuwa salama. Kwa hiyo katika hilo siwezi kusema jambo lolote, ila jambo kubwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu amepatikana yuko hai. Maana tumemtafuta kwa kweli, vichwa viliuma na miili ilikosa nguvu, lakini namshukuru Mungu kwa muda wote huo kuja kumkuta yuko hai na ni mzima. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni shimo la choo lililochimbwa kwa muda mrefu na lina kina zaidi ya mita 20 au kama 22. Kwa kweli ni refu, kwa sababu tumemleta kwa kumbeba na tulipomfikisha hapa tulimlaza, tujafanya huduma ya kumtembeza ili kujua kwamba anatembea au vipi.
Naitwa Dorcas Matayo, mimi ni mama yake mtoto. Kwa kweli nahisi kama baba amewaelezea, kwa sababu haina haja ya kurudia, lakini mimi ninachosema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu mtoto amepatikana, na pia niwashukuru wote ambao wameshirikiana na sisi pamoja na nyie ambao mmefika siku ya leo. Sikujisikia vizuri, nilikuwa niko kwenye mazingira ya kumtafuta. Sikuwa nahisi kwamba atakuwa wapi, lakini nilichokuwa naamini kwamba Mungu atafanya njia pasipo na njia, atapatikana. Kwa sababu mimi ni mwanadamu, Mungu ndio anayeona sirini.
Na wakati siku akiwa amepotea, wewe ulikuwa wapi na yeye alikuwa wapi?
Yeye alikuwa nyumbani maeneo ya hapo, mimi nilikuwa niko chini huku kazini, nilikuwa najiandaa kwa ajili ya Jumatatu baada ya kutoka kanisani.
Diwani wa kata hii ya Meserani pia amepata nafasi ya kuweza kuzungumzia tukio hilo ambalo ni la kustaajabisha.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Loti na Parana Tarakwa, ni diwani wa kata ya Meserani. Kwa hiyo kitendo hiki cha ajabu kilichotokea mtoto kupotea katika mazingira ya kutatanisha, taarifa tulipata kuanzia Jumatatu kwamba mtoto amepotea Jumapili, tukapata taarifa Jumatatu, tukatoa taarifa sehemu mbalimbali Kwamba tumepotelewa na mtoto kwenye mitandao, polisi na kadhalika. Lakini sasa tukawa tunawabana wazazi zaidi kwamba wao ndio watuambie chanzo kwamba mtoto amepotea katika mazingira gani, na tukawapa nafasi pia kuendelea kutafuta mtoto wao. Lakini tukaona siku zinazidi kwenda kwamba hali inazidi kuwa mbaya, mtoto mpaka sasa hivi wazazi hawajasema kama mtoto yuko wapi na hamna mtu yeyote ambaye anajua mtoto yuko wapi. Kwa siku ya leo sasa tukaona basi tuitishe kikao ya dharura, watu wote waweze kushirikiana kusaidiana kutafuta mtoto. Kwa hiyo baada ya kikao ya dharura kuitishwa, baadaye maamuzi viongozi wakatoa kwamba watu wote watawanyike. Watu wote kwenye mkutano ule watawanyika, watawasaidieni kutafuta mtoto popote alipo. Wapite nyumba hadi nyumba na nyumba zifunguliwe na wacheki huko ndani. Sio nyumba tu, hata plots, plot kwa plots, hapo mnajua kuna mashimo na kadhalika. Na wengine waende kwenye makorongo. Sasa kikao kimeisha kama saa 6 hivi, lakini ndani ya lisaa moja tu mtoto akawa ameonekana. Kwa hiyo ulivyoonekana sasa iniingia akilini, kwa sababu haiwezekani mtoto apotee siku 5 umkute bado ni mzima. Na ni mtoto mdogo ambaye angeweza kujikojolea, angeweza kujinyea. Haya yote hayaonekani, mkojo haionekani, kinyesi haionekani na kadhalika. Sasa inasikitisha, hatujui nini kimetokea mpaka sasa. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kufanyika ili tubaini kwamba nini kimetokea hapa. Maana haituingia akilini kabisa kama mtoto alikuwa kwenye shimo hili kwa muda wa siku hizo 5, maana sasa ajabu tusingemkuta akiwa hai. Kwa hiyo vitu vile kuna shida. Kwa hiyo upelelezi unaendelea.
Daktari aliyempokea mtoto huyu anazungumzia afya yake mara baada ya kumpokea katika hospitali hiyo, na anasema mtoto huyo bado anaendelea na matibabu.
Asante. Kwa majina anaitwa Francis Samuel Kaaya, ni daktari Meserani Kogi. Mida ya asubuhi kulikuwa kuna kikao, mtoto alipotea na wiki moja, ana kama siku 5. Basi leo kikao kikaitishwa, wanakijiji wakafika, mwenyekiti akaongea, mtoto akaenda kutafutwa na akapatikana bahati nzuri. Kwa hiyo alivyoletwa hapa mchana, mtoto alikuwa amechoka, alikuwa kwenye hali yani ya kuto, yani kuna ile hali mtoto hajala siku nyingi. Kwa hiyo tulivyompokea alikuwa kwenye hali mbaya tuseme. Baada ya hapo amepatiwa tu matibabu, yuko vizuri, amepatiwa chakula, anaendelea vizuri. Inategemeana, ila kwa mtoto kama hajapata chakula, kuna wengine hata siku 3 tu anaweza akapoteza maisha. Ila hili sasa kwa huyu mtoto hajapata chakula kama siku 3 4. Manake wananchi wenyewe wanawaza ni labda mtu kamweka juzi au nini, ila jinsi nilivyomuona mtoto hajala chakula kwa muda wote huo alikuwepo huko, yani kama siku 3 siku 4.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.